Hello, wana Bongo FM, niwaambie tu nipo visiwani Zanzibar na nimekuja mpaka mji wa Kizimkazi, na nikwambie tu kwenye tamasha hili kubwa la Kizimkazi, niwaambie Kizimkazi imeitika bwana, na tunatembelea mabanda tofauti tofauti kufahamu kile ambacho kinaonyeshwa kwenye mabanda haya tofauti tofauti. Naitwa Irene Kilango, niko na Said Luambano. Karibu nikuonyeshe namna gani ambavyo wanafanya hapa. Hili banda linaitwa Visit Zanzibar na limeandikwa Zanzibar Tourism Investment Show 2024. Tuingie ndani tufahamu nini ambacho kipo humu ndani kinatengenezwa na banda hili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Salama.
Karibu, salama sana.
Asante. Nikaribishe ndani nione. Naona mchezo wa bao.
Hii michezo hapa Zanzibar ni michezo ya asili ambayo ilikuwa inachezwa huko siku za nyuma kwa ajili ya watu waisharudi kwenye makazi za kazi za kutafuta riziki zao, wamekaa kijiweni, watu wazima walikuwa wanakaa wanacheza ili bao na huku wakipata kahawa na stori za hapa na pale.
Aha. Tuone bao lenyewe. Sawa. Hapa ndo wanacheza, ukifika hapa unaweza ukavihamisha vyote.
Hapo inategemea na michezo.
Hapa, hapa, hapa.
Kuna michezo tofauti, kuna michezo ambayo
Alafu unabeba vyote, si ndio? Ehe. Nikumbusheni nimeviacha wapi jamani? Si mkasema oh, umeliwa. Sijaliwa. Ehe. Ah, I say. Bado sijafa eh? Okay. Okay. Nichukue tena.
na hiyo
Na hii kumbe hapa nimemkula huyu hapa, si ndio?
Umekula hapo.
Naimishi hapa. Ah, kuna sehemu naona naenda kuanguka jamani. Kwa hiyo hapa ndo huyu hapa anaendelea. Jamani, huu mchezo unaonekana unafurahisha kweli ubongo. Kwa hiyo akishinda anachukua vitu vyangu. Okay.
Anakula mbele mpaka anamaliza, alafu.
Ni mchezo ambao hadi wakina dada wanaupendelea.
Wanapendelea.
Mara nyingi ambapo mnajifunza mchezo hii mnakuwa katika umri gani huku Zanzibar?
Labda miaka 4, 5.
4, 5. Yes, kwa kutoka kazini unaweza ukapita ukacheza na kina mama wengine.
Ndio, nacheza.
Sawa sawa. Nini ambacho unakipenda zaidi kwenye mchezo huu?
Napenda kushinda.
Sawa sawa, napenda kushinda. Sawa, tuendelee, tuingie ndani. Mzee wetu bado yupo, tupo naye na atatuzungusha tuone huku ndani palivyo pazuri. Sawa? Tuendelee kuzungumza naye. Ehe. Vitu vya Said Luambano hivi. Okay, tunaendelea.
Ewa.
Oh. Sawa. Hichi ni nini? Kama boti ile au nini?
Haya ni maboti ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kusafirisha biashara wakati wa karne ya 19.
Oh.
Wakati huo Zanzibar ni commercial empire, na maboti haya yalikuwa yanatumia upepo. Unatoka Tanga ile yanatumia, yanaenda kwa upepo.
Upepo. Yaani upepo sijaelewa.
Wakati wa upepo yeah.
Upepo unajazwa ama?
No, upepo unaovuma, ukitoka upepo unaovuma kusi, unaitwa upepo wa kusi, unaovuma kutoka kusini unakwenda kaskazini. Maanake hicho ndo kipindi cha biashara kutoka Zanzibar kwenda mashariki ya mbali au mashariki ya mbali na mashariki ya kati.
Sasa ikitokea upepo umekupeleka kusikojulikana inakuwaje?
Hawezi kukupeleka kusikojulikana kwa sababu kunakuwa kuna captain au nahodha anakuwa na hii ndio inaongoza kwamba wapi aende, ni kama usukani wa gari.
No. Ah.
Na wakati wa upepo wa kaskazi unaitwa monsoon, wanatoka kaskazini huko mashariki ya mbali wanaleta bidhaa Zanzibar.
Hivi mpaka leo vipo na vinatumia upepo
Mpaka leo hii vipo hivi. Sio vingi sasa hivi kwa sababu kuna mashine za kisasa, maboti ya kisasa, lakini bado mpaka leo zipo.
kabisa.
Na ukienda pale bandari ya Malindi unakuta hizo wanasafirisha makaa, miti kutoka Bagamoyo kuja.
Oh.
Kwa hiyo biashara bado inaendelea, ingawa wakati huo biashara ilikuwa ya muda ya masafa marefu, sasa hivi bado inatumika masafa mafupi kutoka Bagamoyo na Zanzibar.
Sawa. Visit Zanzibar, nyinyi hapa mna vitu gani ambavyo mnaweza mkaonyesha Watanzania na watalii kwa ujumla?
Hii ni Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Sasa kama inavyojieleza, kuna utalii na kuna mambo ya kale. Mambo ya kale ni kuhifadhi urithi wa utamaduni, lakini utalii ni kutangaza. Kwenye banda hili pana kamisheni ya utalii ambayo kazi yake kubwa ni kupromote utalii wa Zanzibar kiserikali. Kwa serikali hii ndo taasisi inayopromote utalii wa Zanzibar, na utalii wa Zanzibar wanapromote kwa njia tofauti, kwa media, kwa kutangaza kama hivi, kwenye kushiriki ya.
Matamasha. Kizimkazi imewafaa?
Na Kizimkazi imetufaa na hii si mara ya kwanza kuja kutangaza utalii.
Wow.
Na tunatangaza utalii wa nature na utalii wa utamaduni kama tunavyoona mapicha yetu. Ukiangalia kule kuna utamaduni wa ngoma za kale, kuna utamaduni wa majengo, lakini kuna nature ya bahari, fukwe tunaziona hapo.
Nzuri.
Lakini pia kuna makumbusho ambazo hata hizi sanaa tunazoziona hapa za uchongaji na nini tunaweza kwenda kuziona kwenye jengo kama jengo hili hapa. Hili ni jengo la makumbusho ambalo linapatikana mjini ndani ya Stone Town.
Hili hapa. Jamani, hili jengo liko Stone Town ambalo ni la makumbusho tu.
Ndi ni la makumbusho. Kuna makumbusho ya history ya Zanzibar na utamaduni. Sasa tunatangaza utamaduni, tunatangaza na nature.
Yeah.
Hii ndo kazi yetu kama Kamisheni ya Utalii na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa ujumla.
Mimi napenda mziki na wakati nikija Zanzibar kuna mziki fulani wa taratibu ule kama taarabu si taarabu, huwa unakuwa mzuri sana. Hapa mna nini? Nimeona kama kuna hili dude
Hapo kuna hicho chombo cha mziki ambao kwa asili ya mziki wa taarabu Zanzibar ni mziki ambao unatokea kwenye maeneo ya Misri.
Misri, Egypt yani.
Sasa umekuja hapa Egypt, kutoka Egypt, zile sanaa ya mziki wa kitaratibu ambao Zanzibar ulikuja ukaenea kwa, kulikuwa kuna vikundi kama vinne.
Oh.
Kuna Nadi Ikhwan Safa, kuna kikundi cha culture, wakawa wanapiga mziki wa utamaduni.
Wow.
Na baadaye kwenye miaka ya 90 ikaja ikazuka huu mziki wa Rusharo au modern taarab, Zanzibar modern taarab.
Yes. Haya mambo ya kusemana semana, kumbe ndo alizuka hivi.
Tena hayo ya kurusha vidole vidole hewani.
Okay.
Lakini asili ya Zanzibar ni miziki hii na ngoma za asili, na huku mnakunywa kahawa zenu fresh.
Safi kabisa. Asante sana.
Karibu.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu wanaokuja kwenye banda hili?
Watu wanaokuja kwenye banda hili wakaribie hapa, tuna offer vitu tofauti. Tunaweza tukabooking vitu vya kiutamaduni, tunaweza tukabooking tour za kwenye nature, lakini pia tunawakaribisha kwenye makumbusho zetu waje watembee. Ni bei rahisi kuingia kwa hasa kwa sisi watu wa Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Asante, karibuni.
Haya, basi bado mimi nipo Zanzibar, naweza nikatembea kuja hapa. Umesema liko mjini Unguja?
Liko mjini maeneo ya Mnazi Mmoja.
Asante sana.
Sawa.
Asante.
Haya.
Haya, haya.
Karibu.